Mwanamke bora ni yupi? Kuwa na jinsia ya kike, kuwa na matiti na kuwa na shepu nzuri na hips zilizonona haimaanishi kuwa wewe ni mwanamke bora. Mwanamke bora ni yule ambaye atakuwa tayari kumtia moyo mume wake na kumpa mawazo ya kimaendeleo. Mwanamke bora ni yule ambaye anamsaidia mwanaume wake kuhifadhi pesa na kuwekeza kwa akili kwa manufaa ya baadaye na familia yao. Mwanamke bora sio yule anayefungua mdomo lake kwa maneno ya kashfa, kejeli, masimango kwa mume wake hadi kumfanya akimbie nyumba. Mwanamke bora ni yule mdomo wake unaweza kuwa tiba kwa moyo uliovunjika au kukata tamaa na kumfanya mwanaume ainuke tena na kuendelea kupambana kwa ajili ya familia yake. Mwanamke bora ni yule anayejua wakati gani ni sahihi wa kuongea na mwenzi wake na ni wakati gani wa kukaa kimya. Mwanamke bora ni yule anayejua kutunza siri na sio kila kinachoendelea kwenye mahusiano yake kuwa kama gazeti la udaku, mtaani au kwa jirani. Mwanamke bora ni yule anayeweza kumfanya mwanaume kuwa kimbilio lake la kwanza na sio kumfanya mwanaume awe anamkimbia kuepuka matatizo. Kwa sasa kuna wanawake wengi sana, lakini kumpata mwanamke bora ni changamoto kubwa sana. Na ndiyo maana mahusiano mengi yamekuwa yakitawaliwa na vilio na huzuni tupu na majonzi. Ili kuwa mwanamke bora anayemjua vizuri mume wake na kumfanya akupe kipaumbele kwenye maisha yake, akuone wewe ndiyo tunu pekee hapa duniani. Hata kama alianza kuonyesha dharau, basi akuone umebadilika na uweze kumvutia tena kwake. Basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini, ukutane nami Fredrick Makayula katika masomo mbalimbali ya usuyo mahusiano ya ndoa. Asanteni na karibuni tena.